Utekelezaji wa ilani na uhai wa chama. Mstahiki Meya na madiwani, Shinyanga mmeibadilisha, mnahitaji kupongezwa sana. Niseme tu hakuna jambo ambalo halina changamoto. Kuna vitu ambavyo vina changamoto, lakini kwa asilimia kubwa Chama cha Mapinduzi kinawapongeza sana kwa kuanzisha miradi yenye kujali wanyonge, wakiwemo machinga, wakiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo. Tumejenga hospitali Mwawaza, hospitali kubwa, hospitali ya mfano. Mheshimiwa Rais ameshusha mabilioni ya shilingi na hospitali hiyo inaanza kutoa huduma bila ubabaishaji. Na leo nimekuja niwasikilize.
Tunasafiri, tunachoka. Tulikuwa tunaomba hospitali ambazo zimeachwa hapa huduma tuwe tunapewa karibu, maana ukitaka kusafiri kutumia bodaboda ni shilingi 3,000 kwenda na kurudi 6,000, unapata matibabu kule, nayo ni tabu.
Kipindi na cha TASAF ilivyoanza, wakatuita wakatuandika, lakini wakatutema, na kila mkija na wakatuandika majina watatuita mpaka sasa hivi, na kero yangu ndio hiyo.
Mzee wangu ana eneo lake liko Ndembezi kule shule ya msingi. Sasa mwenyekiti ameungana na mtu fulani waga naenda kuliuza na huyo mtu. Sasa mimi nikienda pale kujitokeza pale, mwenyekiti ananikamata, ananiweka ndani. Unaona? Mpaka sasa hivi nimeshaweka ndani mara mbili. Mwenyekiti wangu anaitwa Yohana Hamisi Fufuji ambaye anafanya mambo kama hayo.
TASAF sijatendewa haki, mimi sijapata hela, na mimi nina watoto wa yatima, sina mume wangu, nahangaika na watoto, nasomesha watoto wawili. Halafu kwa watoto hao waliandikwa wote, kipindi cha nyuma alikuwa anapewa mmoja tu, mwingine hapewi, na maelezo haya hapa kwenye karatasi. Sitendewi haki, mimi naomba Helena Juma nipate haki, serikali nisaidie.
Leo ni mwaka wa 7, tuna mashamba yetu Iligwamavu. Mpaka leo hii hata mimi nishawahi kukanyaga ofisini kwake, lakini hamna. Ofisi ya mbunge wetu na yenyewe tulishakanyaga, majibu hamna. Hilali Sudi hatujaona naye mwaka wa 7. Hilali Sudi hatujamweka machoni. Huyo Hilali Sudi ni Mtanzania au ni mtu wa Uarabuni? Ameuziwa maeneo yetu pasipo kuelewa sisi wenye mashamba. Kuna mwenzetu ameshazika na wazazi wake mle, lakini leo tunaambiwa marufuku kukanyaga mle.
Niseme tu kwa wananchi hawa ambao wako mbele yako, hii hospitali iliyokuwa ya Mwawaza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 itakabidhiwa rasmi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo hiyo hospitali itakuwa hospitali ya manispaa ya Shinyanga. Hivyo huduma zote ambazo zilikuwa zikitolewa, ikiwepo huduma za wazee, zitaanza kutolewa rasmi kwenye hiyo hospitali yetu ambayo itakuwa ni hospitali ya manispaa.
TASAF inafuata utaratibu wa kushirikisha jamii. Watu wanaoingia kwenye mpango wawe na vigezo. Vigezo ni vya muhimu na wanachaguliwa kwenye jamii husika, ngazi za mitaa na vijiji. Kwa hiyo baadhi ya watu waliingia kwenye mpango, lakini wengine hawakubahatika kuingia kwenye mpango. Serikali ilitoa maelekezo wakate rufaa, wawe wavumilivu, wavute subira, rufaa zitafanyiwa kazi. TASAF sasa hivi tunalipa fedha kwa mfumo wa kielektroniki. Mwanzo fedha zilikuwa zinalipwa taslim. Kwa hiyo tumeingia kwenye mfumo wa kielektroniki. Kumekuwa na changamoto hasa baadhi ya watu kuchanganya majina, kuandika namba za watoto wao. Kwa hiyo vinajikuta vinatofautiana kati ya majina na namba ya simu husika, hivyo anashindwa kupata fedha zake kwa wakati.
Mama kweli alifika ofisini, ofisi ya mkurugenzi, na mimi aliniona, alikuwa na baadhi ya wazee, lakini pia nilimuita afisa ardhi, wakafanya mazungumzo pamoja nao. Lakini katika yale mazungumzo wakati yanaendelea, kulitokea sintofahamu, kwa hiyo wao waliondoka na sisi tukabaki kuendelea kulijadili jambo hili. Maelezo halisi ni kuwa eneo hilo sasa hivi linamilikiwa na Hilary Sudi, kwa maana ya kwamba kabla ya Hilary Sudi lilikuwa linamilikiwa na marehemu Hamduni. Marehemu Hamduni, kwa maelezo ya awali ni kwamba walimkaribisha wanakijiji pale na wakampa ile eneo kwa ajili ya kulitumia, lakini Hamduni marehemu aliweza kulikatia hati mwaka 1987. Sasa ushauri wangu, kama kuna madai na malalamiko, naomba sasa waingie kwenye hatua ya kuchukua maamuzi ya kutoa malalamiko rasmi Ili hatua mbalimbali ziweze kufuatiliwa.
Serikali iliyoko madarakani iko na wananchi. Watanzania wa Shinyanga, Watanzania wa manispaa, kazi bado inaendelea na miradi yote ambayo imeanzishwa kwenye maeneo yote, barabara, afya, elimu, kila kitu kitakamilika.